Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Najua unajua ya kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea pale bungeni mjini Dodoma, na mambo mengi yamekuwa yakijitokeza siku hadi siku katika kipindi cha maswali na majibu, lakini pia katika ile mijadala mbalimbali ambayo hutokea mara baada ya kipindi cha maswali na majibu. Wako wabunge wote wanaozungumza kadiri ambavyo ratiba ya siku inaelekeza, lakini miongoni mwa wabunge ambao wamepata nafasi ya kuzungumza ni pamoja na mbunge wa Arusha mjini anaitwa Godbless Lema. Huyu ni waziri kivuli wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wa mbunge ambaye amekuwa mkosoaji mkubwa kabisa miongoni mwa wale wabunge ambao wamekuwa wakosoaji kutoka vyama vya upinzani. Huyu anawakilisha Chadema, Godbless Lema maarufu, wengi mnamfahamu. Sasa ameweza kuibuka na sakata la kutekwa kwa yule mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania na Afrika Mashariki aitwaye Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo, ambaye alitekwa mapema kabisa kunako mwezi uliopita na kuachiwa ile tarehe 20 akiwa huru na salama kabisa salmini. Utakumbuka na kwamba Kamanda Lazaro Mambo sasa amesema uchunguzi unaendelea, na mapema hivi karibuni tu aliweza kutuonyesha nyumba ambayo alikuwa amefichwa mfanyabiashara yule mara baada ya kutekwa. Kwa hiyo Lema amefunguka mazito na pale bungeni amelipuka kwa namna nyingine kabisa tofauti, ambapo mbunge huyo wa Arusha mjini anasema kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambo sasa ametengeneza sinema nyingine katika tukio hilo la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji. Akichangia mapendekezo ya mpango wa taifa wa maendeleo wa mwaka 2019-2020 mjini Dodoma pale, Lema anasema Jumapili ya juzi aliona sinema nyingine ya Mambo sasa. Namnukuu, anasema, "Mheshimiwa, nimeangalia kwa umakini ile sinema, unashindwa kuelewa ni mtoto wa namna gani anadanganywa. Yule bwana anayesema kuwa ndiye aliyewapangishia nyumba wale watekaji. Yule bwana kwenye picha anaonekana rafiki yake Dr. Shika. Mmeenda kutafuta Dr. Shika mwingine kutengeneza sinema nyingine ya ajabu ajabu. Watu wanaona huyu Mo alitekwa, anajua alipokuwa, anaweza asituambie sisi, lakini akawaambia ndugu zake." Anasema kufuatia tukio la kutekwa Mo, kuna watu wapo kwenye biashara ambao wanasubiri baadhi ya masuala yao ya kumiliki ili waondoke nchini. Anasema biashara katika machimbo ya madini ni mbaya na kwamba hakuna utovu wa kisiasa nchini. Mataifa ya nje kila siku yanatoa articles kuhusu Tanzania sio salama ya kuwekeza, na majibu yake yanajibiwa kihuni, anasema Lema. Lema anasema kitendo cha bilionea kutekwa na Mambo sasa kuja na picha za kamera ya kawaida kinawatia hofu wafanyabiashara. Ili uweze kuwa na nguvu unahitaji ujasiri katika taifa hili. Mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya anaweza kuwa na sauti kuliko mawaziri. Leo hii tumeona taarifa za wakuu wa mikoa wakifanya unyanyasaji kwa wawekezaji. Anasema DC, yani mkuu wa wilaya, anasema mweke huyu mwekezaji ndani masaa 48. Watu wanaona waheshimiwa mwenyekiti hawa, mawaziri na makatibu tawala wanaanza kukosa heshima, anasema Lema. Mbunge huyu amesema wafanyabiashara wanaofunguliwa kesi za uchumi, kuhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha, na kwamba wakiwa mahabusu wanafika watu ambao wanawataka watoe kiasi cha fedha ili waachiwe. Anasema kuna msemo kuwa watu wanaishi kama mashetani, lakini kama wataishi kama mashetani, wengine wataishi kama watoto wa mashetani, na kuishauri serikali kujijenga ujasiri kwa wafanyabiashara ili waweze kujenga nchi. Sasa hayo ndio machache kabisa ambayo anayasema Lema. Lakini katika pitapita zangu katika mitandao hii ya kijamii hasa Twitter, nimekutana na watu wengi wanazungumza kitu ambacho anakizungumza Lema. Yaani hicho Lema anasema kwamba Kamanda Mambo sasa anacheza sinema. Nimeona pia baadhi ya watu wakiposti humo Twitter, wakiviringisha picha ile huyu bwana. Kwa mfano unaiona hiyo picha hapo iliwahi hapo anaonekana Dr. Shika. Huyu pembeni nadhani ni mtangazaji wa Global, wengi mnafahamu. Na huyu ndo huyo bwana ambaye anaonekana kama alikuwa dereva taxi ambaye alikuwa anatoa ushahidi wapi alikuwa wachukua wale watekaji waliomteka Mohamed Dewji na jinsi ambavyo aliwapangia ile nyumba na mambo mengine mengi. Sasa unamuona amezungushiwa hivi kinani huyo bwana ndo yani alichokisema Lema. Sasa nataka ni relate na kile ambacho watu wanakizungumza kwenye mitandao. Kwa hiyo amesema kipindi Dr. Shika Anaibuka na mabilioni yake ya mabilioni yake yale. Basi huyo jamaa alikuwa karibu na Dr. Shika na alionekana kama ni mtu wa karibu sana na Dr. Shika kipindi kile. Sasa unahoji inakuwaje? Unakumbuka enzi za Dr. Shika na nyumba za ununuzi wa nyumba za Lugumi. Sasa watu wanahoji akiwemo Lema kama anavyohoji kwamba inakuwaje huyu huyu ambaye alikuwa karibu na Dr. Shika atokee tena kwenye issue za kutekwa kwa Mo Dewji, kwamba yeye ndo alikuwa dereva taxi na mambo mengine mengi. Umeona hiyo picha eh? Unaiona eh? Imepostiwa na mtu mmoja anaitwa Uncle Kaso uko Twitter. Alafu sio hiyo tu, nimeziona nyingi nyingi, nimeona nyingi nyingi, ninge nitafute tafute hapa nikuonyeshe ndugu yangu, nikuonyeshe ili na wewe uweze kuona. Mwisho wa siku polisi lakini ndo wenye mamlaka ya kutuambia kitu gani ambacho kimetokea, lakini Lema amechangia bungeni, kwa hivyo nasi hatuna budi pia kushirikisha katika hili. Sasa hiyo ndo picha ambayo ziko picha nyingi nyingi ambazo zinasambaa, lakini mimi nakuonyesha hiyo moja ambazo zinaonyesha sura ya huyu bwana ambaye alikuwa karibu na Dr. Shika, ndiye ambaye anadai kwamba alikuwa dereva taxi wakati ambapo aliweza kuwachukua wale watekaji waliomteka Mo na kuwatafutia nyumba na mambo mengine. Baadaye nakuletea hivi punde tunakuletea taarifa ya mambo sasa ili tuunganishe hizi mbili na upate jibu hapo ulipo. Lakini ukiangalia hii picha vizuri iliyozungushiwa hicho kiduara hapo, alafu ukiangalia na huyu jamaa ambaye alionyeshwa na mambo sasa kama dereva taxi, unagundua kwamba ni mtu yule yule, kama wanafanana hivi. Sasa Lema ndo anahoji pale bungeni kwamba inakuwaje huyu aliyehusika na Dr. Shika. Dr. Shika unajua, unakumbuka watu wengi walikuwa wanamcheka cheka kwamba pengine akili zake hazina sawa, mtanisamee, lakini sio kauli yangu, ni kauli za watu ambao walikuwa wanazizungumza kwamba Dr. Shika bwana, kama akili zake haziko sawa na haya mabilioni mbona hatujayaona, mara ilikuwa kiki, mara alitumwa na Lugumi, maneno mengi alizungumzwa enzi za Dr. Shika. Lakini mwisho wa siku sasa watu wanahoji kwamba inakuwaje huyu bwana ambaye alikuwa kwa Dr. Shika ambaye inasemekana kwamba hayuko sawa mentally, aonekane pia kwenye hili swala la Mo kwamba yeye alihusika kwa namna moja ama nyingine kwenye kuwasafirisha bwana mabwana waliomteka Mo na kuwatafutia nyumba. Sasa twende tukasikilize kamanda ya kauli ya mambo sasa ili tulinganishe na hii ya Lema sasa, afu mwisho wa siku tuifunge hii taarifa, tuibalance. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, yeye anaitwa Lazaro Mambo sasa, alifanikiwa kuonyesha nyumba anayodaiwa kuhifadhi mfanyabiashara Mohamed Dewji Mo baada ya kutekwa na watu ambao mpaka sasa bado hawajajulikana. Mo Dewji mwenye umri wa miaka 43 alitekwa Oktoba 11 alfajiri katika hoteli ya Colosseum jijini Dar es Salaam nchini Tanzania alikokwenda kufanya mazoezi, lakini alipatikana Oktoba 20 katika viwanja vya Gymkhana baada ya kutelekezwa na watekaji. Sasa Jumapili ya Novemba 11 na mbele ya wanahabari, Kamanda Mambo sasa alionyesha nyumba hii yenye ghorofa moja iliyo mtaa wa Mwansasu Mbezi Beach jijini Dar es Salaam kama unavyoiona hapo. Anasema baada ya mfanyabiashara huyo kupatikana, polisi waliendeleza msako na kufanikisha kuipata nyumba hiyo iliyoko umbali kilomita 1 kutoka barabara ya Old Bagamoyo. Nyumba hii ndiyo alipokuwa amehifadhiwa Mo baada ya kutekwa. Nyumba hii ni ya marehemu Mwansasu, lakini sasa hivi inamilikiwa na binti zake, anasema Mambo sasa. Katika nyumba hii walitokea watu waliojitambulisha kuwa ni wafanyabiashara wa madini kutoka Afrika Kusini waliopanga, lakini walipitia kwa Twalibu Musa, anasema. Kamanda Mambo sasa anasema makubaliano yaliyokuwepo ni wafanyabiashara kulipa dola za Marekani 1500 ambazo ni sana shilingi milioni 3 na laki 4 hivi kwa mwezi, huku wahusika wa nyumba wakipata dola 1300, huku Musa akifanikiwa aliyefanikisha wafanyabiashara kupanga nyumba hiyo akiambulia dola 200. Hiyo ni kauli ya Mambo sasa. Kwa upande wake Twalibu ambaye ndio sasa wanasema alionekana kwa Dr. Shika, ambaye alikuwa dereva taxi anayefahamika anayefanya shughuli zake katika hoteli ya White Sands, anasema yeye ndiye aliyefanikisha wafanyabiashara hao kupanga nyumba hiyo baada ya kuwaunganisha na madalali. Kwa ukisikiliza story ya Mambo sasa vizuri, ukisikiliza na hii ya Lema bungeni mjini Dodoma, nadhani tutakuwa tumeibalance vizuri kabisa. Tutakuwa tumebalance kile ambacho alikisema Lazaro Mambo sasa, lakini tutakuwa tumebalance kile ambacho amekisema Lema, mbunge huyu wa Arusha mjini. Mwingine ni mwanasiasa, mwingine ni chombo cha ulinzi na usalama. Mwisho wa siku, kwa mujibu wa sheria zetu, inabidi tubaki hapo kwenye chombo cha ulinzi na usalama, kwa sababu ndo wenye mamlaka ya kutoa hizi taarifa. Lakini unaona hiyo picha inavyopita. Kwa hiyo ndo hivyo, taarifa ndivyo ilivyo. Unaweza ukaniambia maoni yako kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.